Nitafurahi nikisikia mmeenda kugombea huko, tafurahi sana. Na mwenyekiti watakaoenda uniambie, mimi nitaenda kutia nguvu kuhakikisha wanapita. Nataka niwaambie bila kumunya maneno kwamba tunakosa fursa wakati fulani kwenye halmashauri kwa sababu hatuna mtu mle ndani kwenye baraza la madiwani. Nataka mwaka huu kati ya kata 36, kata hata 10 hata 6 wawepo wawakilishi wa walemavu na wakapigiwe kura, na nitawapigia kampeni kweli kweli. Yaani wakiniwekea kwenye hiyo kata, mniwie radhi kidogo, wakaweka mlemavu yuko hapa na mwingine yuko hapa, mnichagulie tu wazuri, sio tu mtu mlemavu anaenda pale hajui kujenga hoja. Chagueni wazuri, wapikeni vizuri, waende huko. Mimi hakika kabisa, na Mungu anisikie, namuombea huyo atakayeweka na chama kimpitishe huyo mtu akagombee kwenye hizo kata. Haki ya Mungu, mimi ndalala huko, lazima apite huyo mtu. Kwa nini nimesema hivi? Naomba msininukuu vibaya. Kwa nini? Kule ndio mkatetee zile asilimia alizowapa Rais Magufuli, sio kupanga foleni. Nenda kadai kwa mkurugenzi kwa kupitia halmashauri, na muambie wana Mbeya, muambie wana jiji la Mbeya, hii ndio sauti yetu, usawa katika kuwakilisha. Kwa nimewaambia nyinyi na viongozi wako hapa, nikisikia kwamba mjaenda nasema basi, kwa sababu kuna mambo ya msingi yamo mle kwenye halmashauri ya walemavu, hawawezi kuwaongelea watu wa nje wakati mtu mle hayupo. Ndio maana Rais Magufuli alimteua Stella Ikupa kwenda kwenye baraza la mawaziri, alikuwa na maana yake. Hakuwaweka watu wengine, akamweka mlemavu huyo huyo aone kama kweli ataongelea watu walemavu.
Na kasheria kaweka mlemavu na kwenye sheria.
Na kwenye katiba na sheria, naibu katiba na sheria kamweka mlemavu. Sasa kama Rais Magufuli anafanya hivyo na wananchi wana CCM, tuende tukafanye kwa vitendo. Kwa hiyo nitashangaa kama nyinyi mkasema eti mnaogopa, mna sifa za kwenda kushawishi. Na nataka niwaambieni, hamko peke yenu, tupo sisi tukao lazimisha kuwashawishi wapiga kura wawachague, kwa sababu tutawaambia kwa sababu moja tu, hawa wasiendelee kuwasumbua watu wengine, tuwaone na wao ni madiwani, ili haya mnayosoma haya tuseme wewe kwenye halmashauri uliyaongeleje? Maana sasa hizi tu tunaambizana ukweli. Wewe tumekupa udiwani kwenye halmashauri, ulipigania bajeti yetu ya walemavu? Hapo ndio tunapofeli sisi sote. Sawa jamani? Na mimi naomba leo iwe mwanzo wa kutokufeli. Na tarehe 28 nikiwepo nitasema. Ndio message yangu kubwa. Kwa hiyo halahala huko watakaogombea na mlemavu wajue Mwaselela sitamsupport, nitamsupport mlemavu. Na sio kwa bahati mbaya, nimesema haya kutoka moyoni. Cha msingi mniletee mtu smart. Nataka tu balance tu, kama kweli tunamuogopa Mungu, sisi kweli tunataka baraka za Mungu, tuweke uwakilishi mzuri. Tusiwe na watu wa kwamba eti sisi, hapana, tuwe na sisi na mtu wa kupaza sauti. Nimeyasema hayo kwa lugha nyepesi na wala sijamung'unya maneno, na wala hata ukiniamsha asubuhi ukasema rudia, nitarudia haya. Nimesema katika kata zetu 36, wito wangu na ombi langu, na nyinyi nendeni. Na mimi nimesema watakaoenda, mimi nitakuja kushawishi wawapigie nyinyi. Kwa nini? Nataka katika wale 36 wajitokeze baadhi Kati ya 36 hata watano hata 10 na wenyewe wakalumbane mle na maendeleo ya watu wenye ulemavu, wakabebe agenda ya watu wenye ulemavu. Na nitafurahi sana sana